Mzigo unaanzia kwenye hii familia hapa ya baba, mama na mtoto wao wa pekee anaitwa Olachi. Hapo wamepoa kama familia, wanakula zao ndizi. Sasa Olachi baada ya kula ndizi akaanza kujisikia vibaya, alielewi tumbo lake. Olachi, uko sawa kweli binti yangu? Ya, niko sawa. Lakini bado hali ya Olachi ikazidi kuwa mbaya na mwisho akakata moto hapo hapo. Ni huzuni sana kumpoteza mtoto wa pekee uliye naye kwa wakati huo. Sasa Mayo na Timi walikuwa na huzuni sana, ni vilio tu hapo ndani, na wanahoji uwepo wa Mungu na kama yupo hayuko fair kwa upande wao. Kwa nini ameruhusu binti yao kufa namna ile? Walilia sana hapo. Hilo ndio kazi ya Mungu tena, haina makosa. Sasa leo Mayo amerudi nyumbani kutokea kazini, akasikia sauti ya mkewe anapiga kelele kinoma, yani akamfuata. Ile kidogo tunamwona anatoka nje ana haraka kinoma, akafungua geti, Olachi huyo hapa getini, ni anamcheka tu baba yake. Sasa mida ya baadaye amechukua nguo kabatini avae, yakaanza mauzauza, mara nguo zinaanguka zenyewe, mlango wa kabati unafunga na kufunguka wenyewe. Mayo alipagawa kinoma. Hivi hili ni wenge la mchizi tu au kifo cha Olachi kuna namna? Tuendelee kuangalia movie. Sasa baada ya wiki kadhaa mbele, maisha mengine yaliendelea kwa wanandoa hawa, ila mchizi alikuwa anasumbuliwa sana na ndoto kuhusu binti yake, na hivyo aliendaga hospitali na daktari akamwambia ni trauma tu, ni kawaida tu kutokana na aliyekufa ni binti yake, hivyo atakuwa sawa. Basi wakaamua kuangalia zao movie. Kidogo movie inakata na Olachi anatokea pale, mwambie mama ukweli au nitamwambia mimi. Mayo alistuka sana na akasema anajisikia vibaya, akasepa. Timi akabaki anashangaa tu, hajui nini kinaendelea. Sasa mchizi akaingia zake kwenye gari ya sepe, kidogo Olachi akamtokea, yeye anasisitiza tu amwambie mama yake ukweli. Mchizi ni anaomba tu msamaha tu, milango imelokiwa, haendi popote, na mwisho akawa amezima. Je, ni ukweli upi mama anatakiwa kuambiwa na mumewe? Tutajua mbele. Sasa Timi baada ya kuona muda mrefu umepita, akaenda nje kumwangalia mume wake. Akamkuta mchizi amepoa, yani amelala kitambo. Mayo, una uhakika kuna unachotaka kuniambia kweli? Mchizi akadai hakuna lolote, yeye yuko sawa tu. Basi wakazama zao ndani. Sasa Timi amepoa hapa, anaangalia picha za Olachi. Mauzauza si ndo akaanza. Alikuwa anaogopa vibaya sana, na ukizingatia yuko mwenyewe hapo. Nani wewe? Mama. Olachi ni wewe binti yangu? Ndiyo mama, ni mimi. Uko wapi mwanangu? Olachi akawa amejitokeza pale. Timi alimlilia sana mwanawe, amemisi sana, na mwisho Olachi akapotea. Timi akabaki kulia tu na akawa amestuka usingizini, anadai amemuona Olachi, anamwambia ana furaha, anataka kurudi tu nyumbani. Mchizi akamtuliza waendelee tu kulala. Sasa baada ya muda mchizi akaanza kusikia sauti ya Olachi usingizini, anaweweseka tu hapo, na mwisho mchizi akawa amepiga chini. Sasa leo mchizi amemtafuta sana mkewe, tafuta kila sehemu hayupo, tafuta sana. Sasa kumbe Timi amepoa upande wa nyuma analala, na Olachi anamwimbia mama yake kwa pembeni hapo, Mami I love you, you love me. Mchizi si ndo akamuona, akarudi nyuma chapo akapoa. Olachi aliposepa, mchizi akamfuata mkewe. Sasa mchizi aliendelea kuona mauzauza kila siku, ila mimi na wewe hatujui kwa nini anaona haya mauzauza, au alimtoa kafara Olachi, lakini tusifikirie vibaya, tuendelee kuangalia movie. Mara siku nyingine akitaka kwenda ofisini gari linawaka lenyewe, yani ilikuwa hatari sana kwa upande wake. Sasa leo wako maeneo ya jikoni wanaendelea na maaba yao kama kawaida, stori za hapa na pale. Mchizi akavimba kuchukua maji kwenye friji, alichokutana nacho ni kichwa cha Olachi bwana. Akafunga chap. Vipi, kuna nini? Hakuna kitu. Kidogo mtu anapiga kelele sebleni, wakawa wameenda kucheki, ila sote tulikuwa jikoni, nani kapiga kelele sebleni? Wanarudi jikoni nako pamechafuliwa, takataka zimemwagwa chini pale. Ni hatari kweli yani. Upande wa pili Olachi anapiga zake misele mjongoni hapa, wala hawazi. Kwanza hapa ni nyumbani kwa babake na mama yake, anatamba anavyojisikia. Sasa Mayo leo alikuwa anamwaza sana binti yake, nyakati ambazo walikuwa wanafurahi pamoja kama baba na binti yake, na imani mnajuaga upendo wa baba na binti yake unavyokuwa.
Mchizi alikuwa analia sana kumlilia binti yake na mkewe akawa anamtuliza asilie, mipango ya Mungu tu. Sasa leo Timi amegoma kabisa, hataki kuelewa, amuelewi mumewe. Anataka aongee naye ili wajue shida ni nini. Daktari amesema hii ni trauma tu. Hapana, hii sio trauma. Hauendi popote hadi utakapoongea na mimi. Mchizi akawa amestuka kama kuna kitu ameona hivi. Unaona sasa? Umeona nini sasa hivi? Sawa, nitaongea. Sasa mchizi alikuwa anakaribia kupoteza kazi na alikuwa anahofia sana kuwa maskini, na akawa amezungumza na rafiki yake kuhusu hali yake kwa sasa, na mchizi akamwambia aende nyumbani kwake kesho. Nilienda nyumbani kwa William ile siku na akanipeleka sehemu na akanikutanisha kwa mtu anaitwa Lord Lumba ambaye ni mganga wake, na tulipofika kwake aliniambia kila kitu, akaniambia atasolve kila kitu. Nilifurahi sana, ila sikujua kama anatakiwa kufanya vitu na damu, na akanipa kioo ambacho niliweka ofisini kwangu. Nilikuwa nikitaka kuongea na mtu kesho au nikihitaji chochote kutoka kwa mtu fulani, namuita majina yake na namwambia anachotaka, na kesho ikifika alikuwa akatai. Nilikuwa nanyoosha tu maelezo. Nilikuwa na furaha sana, watu wote walionikosea waliniomba msamaha, ila siku moja aliniomba jina la binti yangu na nikampatia, na ile siku niliporudi nyumbani Olachi ndo alifariki. Kwa hiyo wewe unahusika na kifo cha binti yetu? Hapana, siwezi kumuua mwanangu. Nilimuuliza William akaniambia Olumba amefanya nafasi yake. Nilienda ofisini nikapasua kile kioo, nikihofia labda wewe ndo ungefuata. Naipenda sana familia yangu. Mchizi alilia sana na kuomba msamaha kwa mkewe kwamba hakutaka kabisa kuona familia yake inarudi kuwa maskini. Alipambana sana kwa ajili yao. Timi alibaki kulia sana kumpoteza binti yake. Olachi leo akamfuata mama yake na akamwambia kwa sasa ana amani, hivyo anaweza kwenda kupumzika. Olachi akasepa. Timi leo amechukua nguo zake anasepa, hawezi kubaki na muuaji. Mchizi aliomba sana msamaha, ila akaambiwa atarudi kufata vitu vyake vilivyobaki. Na mchizi akawa amempoteza mtoto kwa ujinga wake na mke ndo hivyo amesepa. Na huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo huu wa kuitwa Olachi. Niandikie umeonaje huu mzigo. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kuenjoy mambo mazuri. Mimi ni Majis Junior. Ciao.